Mfano wa karama kuhubiri. Kuhubiri tunamuona Paulo alikuwa anahubiri na aliwaongoa watu wengi. Na sisi wazazi nyumbani mkimuona kama mtoto ana karama au kipaji chochote msimzuie bali mmuoneshe.
Bwana Yesu asifiwe. Na pia karama nyingine ni karama ya uponyaji. Tunamwona kuwa Petro na Yohana alimponya kiwete ambaye alikaa katika hekalu. Na pia karama nyingine ni karama ya uinjilisti. Tunabidi tuwe wainjilisti kama Yona alivyoenda kuihubiria Ninawi. Na pia karama nyingine ni karama ya ukarimu. Wangapi wana ukarimu? Amina. Na pia kwenye Biblia tunamwona Ibrahimu na Rahabu aliwakarimu wageni katika nyumba zao.
Bwana Yesu asifiwe. Mfano wa karama nyingine ni hekima. Suleimani aliomba hekima kwa Mungu na Mungu alimpatia hekima. Mfano mwingine kuimba. Williamu alimwimbia Mungu na kumtukuza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kambi la watoto tulijifunza vitu mbalimbali. Mfano tuliojifunza ni kwamba sisi sote ni mwili wa Kristo. Namba 1 inasema mimi ni mwili wa Kristo. Namba 2 inasema mimi ni macho ya Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kambi la watoto 2025.
Twakwenda tukimtumaini Yesu.
Amina. Katika kambi la watoto tulijifunza Yesu hutenda kazi kupitia sisi sote. Namba 1, mimi ni mikono ya Kristo. Namba 2, mimi ni vidole vya Kristo. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kambi la watoto tulijifunza kwamba kila mtu ameuvaa mwili wa Kristo. Mimi ni miguu ya Kristo. Namba 2, mimi ni masikio ya Kristo. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba mzazi mmoja atufungulie Warumi 12 mstari wa 4 hadi wa 5.
Sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo na viungo kila mmoja kwa mwenzake.
Sasa tumemaliza programu yetu, tunaomba twende tukapumzike na tunawashukuru kwa kutusikiliza.
Amen. Jamani, sisi sote ni washiriki mnaniangusha. Ngoja niwafundishe kawimbo kamoja. Yaani ukifanya makosa kuna kakijana fulani. Sema ehe. Kuna kakijana fulani. Katachukua mawe, kataweka kwenye begi lake, kataweka kwenye kombeo, kakishaweka, katazungusha, katabonda. Subiri. Wafilisti walipenda sanaa. Daudi aliwa kwa nguvu zake. Wanapiga kelele. Na dawa yao ni Daudi. Kwa msipige kelele watoto wazuri. Haya, tunamalizia wimbo mmoja. Mungu awabariki na nimefurahi sana kuwepo hapa. Mwalimu wangu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Watoto wazuri wazuri. Watoto wazuri. Simameni hapa tuimbe wimbo mzuri.
Wafilisti! Wasikie. Wafilisti!